Na nataka niseme nilikuwa sawasawa, na nataka niseme sitapigia mtu yoyote magoti kwa kitisho cha gereza au cha kuniua, kwa sababu yale nayoyapigania ninayaamini na nitayasimamia mpaka tone langu la mwisho la damu. Hiyo nataka niiweke sawasawa na kila mtu na kila Mtanzania ajue. Na kwa kweli hiki tulichofanyiwa kwa siku ambazo tumekaa magereza, mimi nataka niseme tulikuwa chuoni. Tumeona mambo mengi ya aibu na ya ajabu, mambo ya kutweza utu wa Watanzania, mambo ya kuwafanya Watanzania kama wanyama. Imeniongezea ari ya kupigana zaidi kuondoa serikali hii ya kidhalimu. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo nahisi na naamini hata wakoloni hawakuwafanyia watu weusi, yanafanyika sasa hivi kwenye nchi yetu. Kuna mambo mengi ambayo viongozi wangu watazungumza, kuna mambo ambayo mwenyekiti atazungumza, lakini kwa kifupi sana, criminal justice system ya nchi hii inapaswa kufumuliwa. Tuanze upya, tuokoe Watanzania. Kuna watu wako mahabusu miaka 10. Ukimchukua kijana wa miaka 30 ukakaa naye mahabusu miaka 10, baadaye ukamhukumu amefikisha miaka 40. Ukimtoa nje kama ametumikia kifungo miaka 5 6, miaka 16, prime time yake ya kucatch up na maisha imeisha, umemuua. Na ndio maana watu wengi ambao wameachiwa katika msamaha wamerudi kufanya yale yale mambo ambayo waliyafanya kwa sababu hawana kitu kingine wanaweza kufanya huku nje. Magereza za Tanzania ni mahara pa kutesa watu na sio mahara pa kurekebisha watu. Na dunia hii hatuwezi kukubali watu waendelee kuteswa, watu waendelee kutwezwa, watu waendelee kufanywa wajiamini kwamba wao ni wanyama na sio binadamu. Mahabusu ni mtu ambaye yuko gerezani hajafungwa, sio mfungwa. Mahabusu wanapigwa na rungu kwenye magoti, watu wanavunjika, watu wanapata vilema vya maisha. Sasa hayo ni mambo ambayo yanafanyika. Lakini mimi nataka niwaambie tumekwenda tukiwa tunajiamini. Na siku ya kwanza tu, kesho yake tulikwenda shambani ili kumuonesha yule aliyewatuma au waliofanya hiki kwamba hatuogopi. Na hata kama tusingepata mchango kwa muda, tulikuwa tumeamua na tukauliza genge gumu kuliko yote nilipo, akasema ni genge la kwenda kwenye kilimo, kwenye mikorosho. Tumekwenda wote kwenye mikorosho. Na mimi asubuhi nimechukuliwa gengeni natoka kulima, waliokuwa pale wanajua. Na mwenyekiti nimemwacha akiwa kwenye kilimo na anashika jembe mstari wa mbele. Na hatuoni aibu kufanya hivyo. Na wakitufunga tena na tena tutaendelea kufanya hivyo. Sasa mimi tunakwenda bungeni. Nitavaa nguo ya wafungwa kuonesha kwamba bado nchi hii iko kifungoni. Mengine kwa detail za majina na vitu vinavyofanyika kwenye magereza za Tanzania tutayasema. Ndugu zangu, tuna magereza zingine, ukienda nchi zingine, Afrika Kusini, wapi, wale watu wanakwenda kule wanakuwa trained, wanarekebishwa, wakitoka wanakwenda kuanzisha kazi. Tanzania, mtu na mtu ambaye ana murder case au ana kesi ya armed robbery, huyu kijana anafundishwa kuwa jambazi. Hakuna urekebishaji, kuna kuspoil. Na ni maelfu ya watu, kwa sababu kama hapa kuna watu 1000, magereza zingine hesabu, kama hapa kuna watu 2000 wakitoka, eventually nchi hii itaharibika completely tukiwaacha hao watu kuendelea kuwa madarakani. Na hakuna mtu anayeteswa kwamba atabadilika kwa kuteswa. Kwa hiyo nimesema kwa kifupi. Na mwisho, nataka niwashukuru sana sana Watanzania.
Nataka niwashukuru wananchi wangu wa Tarime. Wamekuwa watu wa mwanzo kabisa kutuma mchango wao. Na nyie mmeona walikuwa kwenye misururu. Nataka niwashukuru sana wakienda kutuchangia. Wameonyesha upendo mkubwa sana. Na hii imethibitisha, na mimi nataka niseme sitatishika, sitaogopa. Aruta continue, mapambano yanaendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.